Watu ambao wanajishughulisha zaidi na kusaidia jamii au kujitoa kwenye jamii kusaidia watu wengine, wanakuwa ni watu ambao wanaweza kuhandle sana stress, wanakuwa ni watu ambao hawapatwi na msongo wa mawazo. Lakini mengine ni kwamba wanakuwa ni watu ambao yani kuugua ugua ovyo inakuwa sio rahisi, na wakiugua basi wanawahi sana kupona. Wow. Yani wakiugua wanawahi sana kupona, wanapona haraka. Labda nikwambie kitu kimoja. Katika Uislamu kuna hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye anasema kwamba katika mwili wa binadamu kuna kinyama. Kinyama hicho kikiwa kizuri, basi mwili wote utakuwa salama, utakuwa mzuri. Na kinyama hicho kikiwa kibaya, basi mwili wote wa binadamu utakuwa mbaya. Alafu mwishoni anamalizia anasema kinyama hicho ni nini? Ni moyo. Kwa hiyo kama moyo, ina maana moyo ukiwa mzuri, ina maana mwili wote unaweza kuwa mzuri. Kwa hiyo fikiria, katika kusaidia watu mara nyingi ni matukio ambayo yanagusa mioyo ya watu, na ukisaidia watu sometimes yanagusa moyo wako. So when the heart is good, the body can be good as well. Kwa hiyo hata wakiugua kuna namna fulani tu yani unakuwa unapona haraka, sawa sawa. Na pia kitu kingine ni mara nyingi wanakuwa ni watu wenye kuridhika na nafsi zao, wanaridhika pia na maisha wanayoishi. Unajua kitendo cha kuridhika kinakufanya usiingie kwenye pupa au kwenye mashindano ya aina yoyote ile, kwa sababu hutafuti chochote kile. Wewe umeridhika na ulichonacho na unaona kinatosha, na ndio maana unaona unaweza ukamgawia mtu mwingine.